Na vijana wenzangu washiriki wa kanisa ya Elim, tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asanteni sana. Kwanza kabisa, majina yangu ni Daktari Philip Munialo. Mimi ni mzaliwa wa pale Kapkoi. Na cha pili pia, mahali ambapo tuko hapa, niliweza kupewa nafasi ya kuwa chairman wa board. Kwa hivyo hii shule ambayo umefanyia mkutano, mimi ndiye ninayeongoza kwa sasa. Na nilipoulizwa na mwalimu mkuu kwamba kanisa ya Elim itakutana hapa kwa mkutano wao wa vijana, na zaidi nikasikia ni mkutano wa vijana, na mimi ni kijana, sikusita kumwambia mwalimu, "Go on, wa host wale vijana wenzetu." Zaidi ya hiyo pia, mchungaji, ripoti hiyo iliponifikia nilikuwa kule Nairobi katika shughuli za kikazi, lakini nikasema kwa sababu vijana wanakutana, ingawaje kwa sasa hata hali ya usafiri ni ngumu sana barabarani, nikaomba Mungu neema, nikamwambia anisaidie ili siku ya mwisho mnapofunga semina hii, angaa nipatie nafasi nikuje pia niweze kujumuika pamoja na nyinyi. Na ninashukuru Mungu sana kwa kuniwezesha. Nimetembea na wenzangu, labda watasimama tu wa wave. Asanteni sana. Kwa hivyo, Pastor, nafurahi umesema umenisikia. Na nafikiri imekuwa kusudi ya Mungu nifike tu ukihubiri. Kwanza niombe msamaha nilichelewa kwa sababu mimi ninatembea, mimi ni mtafutaji. Na wanasema atafutaye hachoki. Anachoka tu akiwa amepata. Na nimefurahi sana kwa sababu mahubiri yako imekuwa mahubiri ya mabadiliko. I like and admire your courage. Umesema jambo moja muhimu sana, na hiyo jambo ndio inafanya mimi nitembee kama kijana. Umesema kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya ako na vision ya kufanya Kenya itoke kwenye iko mpaka ikuwe first class country, iingie kwa group ya first world. Na hiyo jambo, hiyo ni vision kubwa sana, na mimi nakuunga mkono 100 kwa 100. Umehubiri bila kuogopa, na hata nauliza wale wahubiri wengine, wakiona mtu ako na vision, kwa sababu nyinyi ndio mnaombea hiyo ndoto itimie, wafanye vile vile jinsi umefanya siku ya leo. Hiyo vision, vijana wenzangu, ndio imefanya mimi nitembee. Mnajua hii constituency yetu inaitwa Kwanza. Kwanza inamaanisha nambari 1. Lakini Pastor, kwa sababu ya ile kitu inaitwa comfort zone, miaka 63 tangu tupate uhuru, hii Kwanza imekuwa chini ya comfort zone. Nimekuwa ninauliza driver ambaye ameniendesha leo, ako na shida ya kuendesha gari kwa lami, kwa sababu amezoea barabara mbaya. Tangu azaliwe mpaka amekuwa mtu mzima, amezoea barabara za rough road. Sasa anajua tu kuendesha gari kwa barabara ya mabonde. Nimemwambia hiyo comfort zone ya mabonde lazima tutoke. Nimeona pia Pastor, hii Kwanza, miaka nyingi mambo ya bursary, hata ofisi ya bursary huku Kwanza hatujui iko wapi, kwa sababu watu wangu wamezoea tu, watu watakuja hapa sokoni, muitwe siku fulani, mnaambiwa mkutano ya kugawa bursary iko. Hiyo bursary wanagawa makaratasi, wanafunga makaratasi 1000, na tunaambiwa ndani ya hiyo tano ndio ile ya yes na 995 ni no. Kwa hivyo wenye wataokota ya yes hao watano ndio watapata bursary. Hiyo ni comfort zone ingine ambayo sasa mimi nimesema lazima tutoke. Kule nje tumeona bursary wakati mwanafunzi anaingia form 1, wakati mwanafunzi anaingia college ama university, ile admission letter ambayo amepata, hiyo ndio vetting yake ya bursary. Jambo nyingine ambayo tumeona comfort zone, wamama wetu wanazalia barabara kwa sababu ya hiyo barabara mbaya. Mtu akitoka hapa Kapomboi kwenda kujifungua Kitale, hakuna hospitali laini hii mpaka Kwanza. Lakini hata ukifika Kwanza hutapata daktari. Na hata ukimpata unasikia hakuna gloves. Na hata kama gloves iko hakuna theater, lazima aende town. Kwa hivyo anapigwa pigwa tu na mabonde, kabla afike town hata afanyiwe upasuaji na mtoto anaruka kwa barabara. Hiyo ndio comfort zone ambayo tumezoea. Comfort zone nyingine saa hii ya mwisho, ukirudi kwa store za wazazi wetu, ukiangalia ndani hakuna mahindi. Walivuna mahindi hata gunia 300, Lakini hiyo mahindi waliuza mwezi ya 10, kwa sababu hatuna stores za kuweka mahindi hapa Kwanza. Cha pili, hatuna millers ya kusiaga mahindi yetu. Cha tatu, hakuna kiongozi ambaye anashughulikia soko ya wakulima. Kwa hivyo mimi nikimalizia, Pastor, mahubiri yako ya leo, umekosea tu kusema jambo moja, kwamba Kwanza constituency ni mgonjwa. Ilianza kugonjeka 1963. 2010 ikawekwa kwa ward. 2017 ikawekwa theater. Ikatoka theater haikupona, imeenda ICU. Tukiendelea hivi kwa comfort zone, kufikia 2027, tusipookoa Kwanza constituency, tutazika hii Kwanza constituency kwa sababu itakuwa imekufa. Ndio mimi nimejitokeza, nimetibu wagonjwa miaka nyingi. Vile pastor amehubiri kuhusu vision, mimi sasa nimeona maono ya kubadilisha hii Kwanza. 2027 ninatembea nikiambia wana Kwanza, haswa vijana, kupitia kura zenu. Mimi kama daktari nimeona ugonjwa, nimejua ugonjwa wa Kwanza ni ugonjwa wa maendeleo. Dawa yake kutoka experience yangu ninayo. Ile tu kitu mimi natembea nikiuliza sasa. Nawaomba mnipatie sindano ili 2027 nitibu hii Kwanza. Tuitoe huko mwisho kwenye inakuanga, tuifanye hii Kwanza iwe ya kwanza. Nitafute soko ya wakulima wa mahindi. Tufanye investors wakuje hapa waweke millers hapa. Millers ikikuja hapa tutasiaga mahindi yetu, tutauza unga kwa bei ambayo ni mzuri, wakulima watapata faida. Mifugo itapata chakula. Na vijana ambao mmesoma mtapata kazi kwa millers. Nimekuja pia nitibu ugonjwa ya bursaries. Nimesema 2027 mkinipatia nafasi, wamama wangu hawatainama tena kuokota makaratasi chini. Ile barua ya admission ndio itakuwa inakuja kwa ofisi. Miaka 4, 5 ambayo uko shule, unapewa bursary mpaka umalize masomo yako. Kwa sababu wazazi wanalipa ushuru, wanachangia katika kujenga taifa, na vile vile wana haki ya kufaidika kupitia miradi na huduma za serikali. Nimesema kama daktari, sasa sindano ya wagonjwa mimi nimeweka chini. Ile sindano sasa nataka mnipatie ni ya kubadilisha sekta ya afya area hii. Hii Kwanza tu ndio constituency, mchungaji, ambaye haina KMTC. Hii Kwanza tu ndio ile sub county ambaye haina CT scan. Hii Kwanza tu ndio ile sub county ambayo ukienda hospitali saa hii, leo Jumapili imefungwa. Na ugonjwa haijuangi siku. At least tunajua Jumapili ni siku ya kuomba. Lakini malaria inakupiga Jumatatu ama hata Jumapili. Na ikikupiga, si lazima utafute daktari? Kwa hivyo, hiyo ndio jambo ingine ambayo mimi ningependa kushughulikia zaidi. Nikimalizia mwisho, ni ile ugonjwa ya kukosa nafasi za kazi. Jinsi hata nyinyi mnajua, juzi kumekuwa na nafasi za ajira. Serikali imetangaza nafasi za polisi, nafasi za jeshi, nafasi za walimu hata zimetangazwa. Januari watu wanaandikwa kazi. Hata saa hii watu wameanza kupata barua. Na mimi nikaangalia kama mmoja wa vijana. Hii miaka yote hakuna mtu amekuwa akijali vijana. Hizo nafasi zilikuja zikapita. Na pastor, mimi najua kanisa ya elimu, vile inaitwa tu elimu, hii ni kanisa inapenda elimu. Najua hapa lazima mmesomesha na mnazidi kusomesha. Na matunda ya elimu tu ni ajira ya kazi, tusidanganyane. Mzazi anafurahia akiona mtoto wake amemaliza shule, amegraduate, ako na certificate, na kama ni mwalimu ameandikwa kazi. Kama ni nurse, akuwe hospitali. Kama ni kijana wa misuli, aingie jeshi. Kama ni daktari, aende atibu wagonjwa. Kwa hivyo ndio jambo ingine mimi nimekuja nimesema, wazee wamelala, wameota miaka nyingi. Kwa hivyo nafasi hii, raundi hii vijana, tunashukuru wazee kwa ndoto yao. Biblia inasema wazee wanaota ndoto, lakini wenye kutekeleza ndoto ni vijana. Kwa hivyo mimi kama kijana mwenzenu nimejitokeza, mnipatie nafasi nitekeleze hiyo ndoto ya wazee. Ndio nikiwa kule kwa bunge, kwa sababu mimi Mungu amenisaidia, nimesoma. Nitahakikisha kwamba nikimalizia, wakati nafasi za vijana wa Nyeri, wakati nafasi za kazi za vijana wa Mombasa, wa Turkana, wa Nakuru, wakati wanapigania nafasi zao za kazi wapewe, mimi pia lazima nihakikishe wana Kwanza wamepata nafasi zao za kazi. Naomba 2027 mnitume, niende niwatumikie, niwafanyie hiyo kazi, ili vile pastor amesema, wakati president anapambana kupigana na hii nchi ikuwe first world, hii Kwanza mimi pia kama daktari wa Kwanza nipigane nayo ili niifanye hii Kwanza iwe ya kwanza. Nawashukuru sana kwa kunisikiza. Ninawatakieni Krismasi mzuri na mwaka mpya wenye mafanikio.
Mwisho zaidi, Pastor, kwa sababu nimeanza hii safari na nimeanza na vijana na nimependa organization ya kanisa ya Elim. You are very organized. I also want to be organized. Hii safari yenye iko mbele yangu ni ngumu. Kwa hivyo tu naomba tu pia kwa njia kidogo sana niweze kupresent sadaka yangu kidogo.